Welcome back to B Auto Space, everybody. My name is Bernard, and today if you're working with a budget between 250,000 Kenyan shillings to around 1.45 million Kenyan shillings, please stay around, watch this video to the end. Najua wakulima wadogo wanasema, "Ben, umeanza kutusahau." Hapana, sijawasahau, magari zenyu bado ziko, hata hii Atenza ni bado ni ya mkulima mdogo. Now, number one, tuko na hii Atenza inaitwa Mazda Atenza ama Mazda 6. If you can call it both names. Now, it is red wine in color, inakuja na 2.0 liter petrol engine, alafu ni automatic. Look at those alloy rims, they are very pretty, well kept. Hii ni ya 2014 model actually. It's really in good shape, accident free. Inakuja na original paint from the factory, and of course the interior is very very neat. Inakuja pia na multifunctional steering wheel, and then pia kuna reverse camera and also parking sensors and all that. So let me show you how the interior of this car looks like. Of course ni black interior, or rather dark interior. So the seat ni zile za bucket seat. Actually they are very very neat and well maintained. Now to start with, uko hapo hivyo na two cup holders over there, and then armrest iko hapa juu, and then uko na storage space over there. AC controls kunazo hapa hivi, and then infotainment system ni Android, and then your hazard ndio hizo ziko hapo, AC vents, multifunctional steering wheel you can see over there, 4 power window control system. Hii gari iko fully loaded with a budget of 1.45 million. Come, let us have a discussion on this unit. Ladies in the house, I think this is your favorite color, but at the same time, hii color doesn't matter when it comes to owning your car. You can buy any car. But anyway, kila mtu na test yake. So if you have 1.5 1.45 million, please let me know if you are interested on that unit. Number 2, sasa tumerudi kwa wakulima wadogo. We've got what we call Subaru Impreza, the hatchback version actually, very neat, silver in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, automatic gear transmission. Hii gari imepigwa rangi, yes, but the paintwork has been done by a professional. Unaona? Pia inakuja pia na nice fog lights over there you can see. And gari iko sawa kabisa, no dent on the body, accident free, buy and drive. By the way, all photos for these cars tunaeka pale B Auto Space. For those who are looking for photos, nendeni tu pale mtazipata, alafu mtaniambia ni gari gani unatafuta. Now interior inakaa hivi, very neat, well maintained, with a budget of 400,000 Kenyan shillings, negotiable. Please give me a call. Inakuja na powered window you can see over there, steering bado iko sawa kabisa, alafu gari ni automatic, a very simple car, buy and drive if you are working with a budget of 400,000. Na kama hiyo budget iko juu, right, niambie kuna ingine ya 350 somewhere, but now hiyo ni gari ya deal, haiwezi kaa sana, sawa. But anyway, hii bado iko 400,000, you're good to go. Gari iko very simple, right? Let me show you how the engine area looks like. Unaona hii gari haina dent yoyote kwa body, unaona? Acha tufungue kwanza boot. Iko fully loaded with so many things over there because ni gari yenye mtu anatumia, so just bear with me. There's a lot of luggages at the boot. But then acha niwaonyeshe kwa interior, I mean kwa bonnet. With only 400,000, this is what you can get. Ni vumbi tu iko hapa mbele, lakini gari iko sawa kabisa. Haijai gongwa mahali, hata ukiangalia hizi edges, no dent at all. If you want to see the photos, tutaeka pale B Auto Space Facebook page. You can just go check them out and then let me know which car you are looking for. Now, tuko na hii gari KCM. This is Toyota Vitz. Really a nice car indeed. 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic. Hii ndo imeingia saa hii na for that reason we are selling it on a deal price with a budget of 450. Kuja uchukue hii gari, and we are not going to do much discount on this unit considering it is a deal car, rather going for deal. Now it's a 2010 1000 cc 5 seater car, well maintained, buy and drive. Kuna vitu tudogo tudogo utakuja ufanye kwa gari ukichukua, sawa? Kama hapo hivyo kwa side mirror, hiyo cover ya side mirror, budget, piga budget ya hiyo, utakuja uchukue, alafu uende ujinunulie, si ni sawa? Ama kama unataka tununue, tutafanya nini?
Tutaongeza bei kiasi. But with a budget of 450, this is what you can get in Nairobi, Kenya. For someone who is having a budget of 250 as a deposit, please come for this unit. Meanwhile, kwa ile Atenza, ile KDC, kama uko na budget ya 750 kama deposit, pia unaweza kuja tuongee, sawa. But kwa hii Vitz, kuja na deposit ya 250 and then you are good to go. Yeah, so if you are working with that budget, please give us a call. Kuje uone gari, tuende test drive if you are willing to buy, and then ununue gari uende nayo. Watu wa familia nimewafikia. Hapa hivi niko na Toyota Wish, it's a KBQ number plate. Look at that car, red wine in color. Inakuja na 1.8 liter petrol engine. Hii ni gari ya 206, inakuja na VVTi engine, sawa. Now, it's a 7-seater car. So for those who are looking for family cars, I've got something nice here for you. By the way, today you must have realized that we are dominating this color of red wine. You remember even our Atenza ilikuwa red wine. So if you are interested, please give us a call. On this unit, only 650, slightly negotiable. Gari iko chonjo kabisa, buy and drive with zero mechanical issues. By the way guys, hao marafiki wenyu ambao huwa mnakuja nao kwa uwanja, sijui hii mentality ya sijui ukienda kununua gari lazima ubebe watu sijui nini nini, sijui ilitoka wapi. Well, it's good to come with them because for security purpose as well. Unajua mimi ukikuja kwangu uko safe, but ukienda maybe kwingine I can't guarantee you that you'll be that safe. So it's good to come with people. But then be very careful with these people you are coming with. Kwa sababu let me tell you something, some scenarios that have come across tukiuza magari. Mtu anakuja na budget ya 400,000 kununua gari. Kufika field, kwa sababu alibeba huyu rafiki yake akuje ampatia recommendation, kufika field unapata jamaa ana recommend gari ya 800,000. And at that point anakuambia hii gari ndo poa, chukua hii gari. Haya, sasa wewe unajua uko na 400,000, inabidi uingie kwa deni ya 400,000. Let me tell you, wakati ulikuwa unatoka kwako, ulikuwa umejipanga kwamba unataka kuingia kwa contract ya kuservice loan ya 400,000. But because ni rafiki yako na yeye ndo alirecommend, itabidi tu uchukue. At the same time, he is not going to help you service that loan. Please be very careful. Cut your coat according to your size. Usiende na peer pressure, kwa sababu hii maisha ni wewe ndo unajipanga kivyako. Ye hata kama ni rafiki yako ama ndugu yako, hata kusaidia kuservice hiyo loan. Let me tell you something, even your relatives or your friends are not happy with your achievements. They will advise you to get into something that you cannot manage, upoteze pesa yako na gari ichotwe ukishindwa kulipa hiyo loan. Unaona, at that point watakuwa wanacheka tu kimoyomoyo tu, lakini watakuwa wanasema unajua wao hao watu wa loan ni mbaya mbaya. Hapana, si mbaya, ni wewe alikuadvise uingie kwa kitu yenye haukuwa unataka kuingia. Si ni sawa? Anyway, acha tuendelee na kuwa advertise magari. Now tuko na gari ingine inaitwa Nissan B14. Hii sasa nakupatia gari ya deal. Kuja na 250,000 Kenyan shillings ujishikilie hii gari. Hii gari haina kosa hata moja. Engine iko sawa, gearbox iko sawa. Yani gari ni buy and drive. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia ndani ya hii gari venye inakaa. Very neat, well maintained. Kila kitu kwa hii gari inafanya, be it kioo ya gari. Hii gari hata ukienda wapi hautapata chini ya 350,000. KBQ yenye iko safi kama hii. Sawa? But sisi tunakupatia na 250. Unajua saa zingine watu wengine wanalalamika kwamba unajua tuna overprice bei za gari. Magari huwa tunatangaza kulingana na zile prices zenye zinauzwa nazo. Now, hii gari inahitaji tu kitu moja. Battery yenye iko is a little bit weak. So inahitaji at least kujumpstartiwa nini nini, but ikicharge iko tu sawa. So kama we ni mtu wa kwenda mahali hakuna nini, maybe unaweza consider kureplace battery. It's around 6500 and you're done. Apart from that, hakuna kitu ingine. And kindly note, bei ni fixed 250,000. Hata hakuna shilingi moja yenye inatolewa hapo hivyo. 250,000 fixed. Imagine 250 unahesabu 1 2 3 mia, 1 2 3 mia mbili, 1 2 3 50, tunakufanyia transfer. Si ni sawa? Yeah.
Gari ndio hiyo. Badala ya kujistress na mambo mengi sijui nini nini, kuja uchukue hii uanze nayo maisha. Si ni sawa? Next, tuko na gari inaitwa Mazda Demio KCK. Hii ni gari ya 2009. Guys, sijui ni bei za magari ndo zinazidi kupanda ama nini. Imagine hii ni gari ya 209 na inahitaji 570,000. Sawa. Kama uko na 570, give me a call. Ni white in color, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu gari ni automatic 1300 cc. In terms of consumption, Mazda inakuwaga poa sana, especially ukipata ile Skyactiv technology, and in terms of reliability, Mazda inakuwaga vizuri sana. Ni gari ingine yenye huwezi kosa spare part yake, hata uende wapi, uende ushago, kuje town, uende Marsabit, uende Moyale, uende Wajir, uende Lamu, Mpeketoni, Shanzu, wapi, Mombasa, kila mahali utapata spare parts za hii gari. Steering wheel bado iko sawa kabisa, viti bado ziko sawa. Alafu hii gari haijaifanya kazi ya Uber, sawa? Gari bado iko chonjo kabisa. With 570 slightly negotiable, you can come have a look at this car, twende test drive if you are ready to buy, and then from there uamue. I know someone might be asking, mbona tunasema if you are ready to buy ndo twende test drive? Juzi I really experienced a very awkward situation whereby a client alikuja kwa uwanja akaona gari, gari ilikuwa tu sawa. Unfortunately, client naye sijui alikuwa anafikiria aje, akaturn katikati ya barabara, naye pikipiki yenye ilikuwa inakuja nyuma ikakuja ikajigonga kwa gari mbaya sana. Pikipiki ikaharibika vibaya na gari ikapata dent kubwa, alafu pia inahitaji rangi. So client naye akakubali tu, akasort mambo ya pikipiki, tukarudi naye, alafu akajifanya anaenda bank kufanya transfer pesa ingie kwa M-Pesa ndo aweze kulipa. Venye huyu jamaa alienda hivyo na akakataa kurudi na akakataa kushika simu yetu. So imagine alituacha na damage. Tukienda kwa mechanic, mechanic akatuambia kwamba hiyo gari inahitaji 25,000 ndo itengenezwe. So ameenda hivyo akatublock. So that's the reason why we are saying kama bado hauko tayari, umekuja window shopping, kindly angalia tu gari, alafu ile siku uko tayari kuja uchukue. Lakini kama unataka kuchukua hiyo siku, eka mafuta, twende test drive usikie venye gari iko, and you be very careful on the road, because saa zingine tukienda test drive huwezi nunua hiyo gari, lakini ukiharibu ni wewe ndo utatengeneza. Kindly. Unajua saa zingine unaweza enda utest gari ingine ya hizi ma high end LX 570 upate taa moja tu hivi 150,000. Hiyo wakati umekuja na 200,000 kununua gari, hebu niambie utafanya namna gani? Anyway, let's proceed. Sorry for that guys, it was not meant to be that long. So next tuko na hii Vitz, it's a KCA number plate, gari ya 207. Pia inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic. Guys, hii gari tunataka tu pesa kidogo, 380,000 na uko na gari safi kama hii. 380 you are good to go. 1000 automatic. Ndio hii gari. Angalia venye interior ni safi. Kama uko na 380,000, hata kesho we nipigie simu kuje uone hii gari alafu uende na gari nyumbani. Si ni sawa? Kama itakufurahisha. Gari iko chonjo kabisa, ni buy and drive, kuna infotainment system, hazard ndio hiyo iko hapo. Alafu kila kitu kwa gari iko sawa. Acha tuone kama tutafungua bonnet, but kabla tufungue bonnet, viti za nyuma zinakaa hivi, ziko sawa kabisa pia. Really in good shape, but with only 380 you are good to go on that one. Now kuna hii KCD inahitaji 520,000. Hii ni gari ya 208 Toyota Vitz, 520,000, you're good to go. And remember, hiyo price bado ni negotiable, so wewe ukikuja utatupatia offer yako after maybe doing your test drive, and thereafter we can decide on what discount are we giving you. Now, if you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 280,000, the rest will be financed. By the way guys, for those who want to come with deposits, saa hii watu wa finance ama watu wa kufanya financing wako very strict, especially on the deposit requirements. Ukikuja na deposit ya chini utalipia valuation for no reason. Utalipa valuation lakini hautatoka na gari kwa sababu Ile pesa yenye wata approve itakuwa chini kabisa. Unaona? So that's why I normally advocate, kama unajua unajipanga na deposit, kuja na deposit ya at least pesa ya maana kiasi. Something to do with four, I mean 50 to 60%. Sahii hata unapata wengine wanasema 40 hawawezi fanya 40% but rather 50%. So we kuja na 50% ama 60% and then wakulipie 60%. So hii gari iko sawa kabisa, 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic, buy and drive. Gari haijai gongwa mahali, ni accident free. Pepa zake ziko, so upon purchase kwenda unaenda na gari nyumbani immediately. Ndio hiyo. Kwa bonnet iko tu na vumbi kiasi, but hiyo ni kawaida ya gari. Unaona? Hapo chini hakukuwagi na chochote yenye inazuia vumbi. So wewe ukikuja na 520 tukupatie offer and then sasa tuone kama tutafanya biashara. Last but not least, tuko na Nissan single cab KAK number plate, white in color. Hii ni ya diesel by the way. So kama uko na budget ya 550, please give me a call. Kuja uone hii gari, tuende test drive kama unataka kuichukua and then tuone itakuwa namna gani. With only 550 you can get this Nissan single cab pickup. Mguu bado ni mpya kabisa, so ni buy and drive by the way. Acha niwaonyeshe ndani. Come with me. There you go. So kama uko na kazi yako pale nyumbani, unafanya 1 2 3, una supply watu na vitu, alafu pengine saa zingine unabeba mpaka mchanga nini, gari ndio hii. Hii ni gari yenye haiwezi kwama kwa matope, inapanda mlima, kila pande ya Kenya hii gari itaenda. With only 550 you can get this beautiful pickup. Otherwise guys, up to this juncture, I think we are soon winding up. And let me just remind you, when you are coming with your deposit, kuja na deposit ya at least 50% and above. And then if you want to see the photos for these cars that we are advertising, by the way, sahi kwa wale ambao wanaangalia Facebook page, huko kuna mazuri sana. Kuna zile magari za deal tunatoa kwa wenyewe direct. Hizo hatuletagi huku YouTube ama TikTok kama wapi, but huwa tunazieka pale Facebook. So purpose to visit that page uone kama utapata gari. Alafu guys, kama unakuja Nairobi kununua gari ama hata unaenda Mombasa kununua gari, by the way, we also help people get cars from Mombasa. So kama unataka unatutuma tu, bora tu pesa yako iko tayari, tutaenda pale, we will source on your behalf. Hata kama unataka tukuletee gari Kakamega wapi, tutakuletea hiyo gari ikiwa mpya ama ikiwa old school. So don't worry, give us a call.